Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Wale mabinti waliponifuata kule store kule, akaniambia bwana, as you are storekeeper here in this shop?
Mm.
Nikamwambia yeah. Akaniambia ni ina we are two of us, who do you like? Nikamwambia nothing, no one I'm like it. Wakacheka sana pale nilipoambia nothing, nikamwambia hakuna ninayempenda niliyempenda. Wakacheka pale. Ah, you lie, you lie. You must love, you must like one among on us. Nikamwambia no, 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 no one I'm going to like it. Basi wakacheka, mimi nikatoka mle store mle, nikaacha wenyewe wanafurahi, wakafurahi, mimi nikaenda zangu mbele kule, wakakaa wakatoka mle store mle.
Mm. Mm. Eh.
Naona Babu Sefu bwana, walipotoka mle store mule wakaja zao huku dukani.
Mm.
Sasa mimi nikawepo kule dukani kule.
Mm.
Siku ile nikapiga kazi, au sio Babu Sefu bwana, ikaisha kazi, ikabidi tukarudi zetu nyumbani ile siku ile.
Mm.
Ile ilikuwa Jumanne ile.
Mm.
Tukarudi zetu home. Kaja Jumatano sasa, kaja kazini Mr. Lee.
Mm.
Mr. Lee ndo ananiambia, tulipokuwa tunarudi ananiambia, Abdul, you must know that the shop in LLC River, you supposed to be there.
Mm. Mm.
That is your shop.
Mm. Mm.
Nikaona Mr. Lee ananiambia ile ndo duka langu. Nikamwambia okay Mr. Lee, there is no problem. If you already told me that is my shop, that is my shop, I will be there.
Mm. Mm.
Okay Abdul, don't worry, that is will be your shop. Nikamwambia okay. Sasa niliporudi nyumbani Manisefu, nafikiria mbona Mr.
Mm.
Lee kila sehemu inapokuwa ngumu inaanzishwa huwa ananipeleka mimi.
Mm. Wa kwanza
Mimi ndo niwe kule, yani kenye kuna kuanza ugumu kule. Nikasema da, sijui ana nini huyu. Na tayari hapo kashaniambia kwamba maeneo haya ni maeneo ya magangsta wengi tu magangsta.
hatarishi yani
Yani tayari hapo kisha kwambia mtu haya maeneo ya magangsta tu unajua kwamba haya maeneo ni hatarishi haya. Nikasema haya, karudi zangu homo. Karudi zangu homo. Sasa kule nikaona da, huku mimi katika kuvuta kwangu huku nitakuwa napata tabu sehemu za kuvuta, kwa sababu ile store iko pale pale ndani ya duka.
za kuvuta.
Ushaona Manisefu bwana, siwezi nikavuta mle store kwa sababu mtu yote aweza akaja dakika yoyote mle store.
Mm. Ah.
Alafu mle store kuna mabox box, makaratasi, au sio bwana?
Mm.
Sasa ni wewe ukiwasha moto mule ni hatarishi, sio?
Mm.
Kwa sababu ni dukani mle. Unaona Babu Sefu bwana, da. Sasa niko kule kule ndani nikasema hata hamna kinachoshindikana hapa. Hapa usiku saa 10 leo mia alfajiri mimi nitatengeneza teri zangu 4 nitazipigilia. Baadaye nitatoka nje ya duka nitakwenda kutafuta kwa kuvuta.
Mm.
Ushaona Babu Sefu bwana. Basi kweli usiku ile kabla sijaamshwa ile,
Mm. Mm.
mimi nikaamka ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, mimi nikaamka ile.
Mm.
Nikaenda nikachukua unga wangu nikautoa sundo, nikapekecha chini nini, nikanyonga, nikatengeneza koktaili zangu 4.
Mm.
Nikazichukua nikapekecha kwenye soksi, nikatulia. Mara tunasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nikawa nimeamka nimetulia. Basi kufika ile saa 11 ile namsikia Mr.
Mm.
Lee anagonga, ga ga ga, Abdul, Abdul, wake up. You must be stand up. You must be stand up. You must be stand up. Ushaona bwana.
Mm.
Nikaamka. Kuamka nje Katoka nje, naambia, "You ready, Abdul?" Nikamwambia, "Yeah, we are ready to go."
Mm.
Watoto ondoka.
Endelea, endelea. Nyinyi hataki kelele hapa eh? Ah, ndio hataki kelele hapa.
"You ready to go to shop?" Nikamwambia, "Yeah, we are ready to go." Tukaona twende zetu. Tukaondoka tukaenda zetu dukani kabisa.
Mm.
Tukaingia kwenye gari na kutokana na kwenda mbali sasa ikawa hata wale watoto wake hatuwachukui kuwapeleka kule shule, wanapitiwa na gari tu ya
Mm. Mm. Ya jirani.
ndugu jamaa wanawapitia, wanakwenda nao wanaosoma.
Mm.
Basi mpaka ile Siriva ile siku ya Jumatano ile dukani.
Mm.
Nafika pale, "Abdul, take the key." Nikafungua milango ile, wale watoto na shakti yule hao wakaingia zao ndani.
Mm.
Nikaingia ndani mle, kaangalia dukani kulivyo nini, kakunguta kunguta vumbi, nikaenda zangu nikakaa mlangoni pale.
Mm.
Mr. Lee ananiuliza, "Abdul, you already drink your tea?" Nikamwambia, "No." "What the time you going to drink?" Nikamwambia, "Later I'm going to drink it." Okay, Abdul." Basi nikawa naendelea na shughuli zangu za store kule, naekaweka vizuri nini. Sasa ikawa imefika saa 4 inaenda na nusu hapo, naanza kusikia mwani ule. Naanza kusikia mwani wa unga ule Babu Seif. Katoka pale nikamfuata Mr. Lee. "Mr. Lee, you can have something, man, me to go to drink a tea." Ah, I said, "Ah, okay. I'm going to give this fare morning and lunch time." Okay. Akanichomolea randi 100 akanipa, nikatia mfukoni ile randi 100. Nikamwambia, "Me, I'm going out." "Oh, you going out? Yeah. Okay. Don't take late, man." Yaani nisichelewe kule nakotoka.
Mm. Mm.
Kumbe mimi Babu Seif hapo sina mpango wa chai wala nini kwenye nini, na kasheshe langu nalolisikia mimi mwenyewe kwenye kichwa.
Na chakula ni wewe
Nikasema huku nikawa nachagua wapi kwa kwenda, nikasema ngoja niende upande wa kulia huko. Nikaenda mpaka upande wa kulia nikakuta kuna kijimtaa kinaingia ndani.
ndani.
Kile kimtaa sasa sijui hichi kimtaa kinaishia wapi. Lakini nikasema ngoja niende kwenye kimtaa, nikatembea tembea. Yaani hicho kimtaa kama kina nyumba 30, yani huku 15 na huku 15.
Mm.
Basi nikakifuata kile kimtaa mpaka nafika, kabla sijafika mwisho, nyumba ya tatu kutoka mwisho, nakuta nje imekaa watu ile saa 4:30 ile.
Mm. Mm.
Nje imekaa watu saa 4:30 asubuhi, wameweka viti. Sababu miezi yenyewe ishakuwa ile miezi ya summer time, ile saa 4 tu jua lishaanza
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
kuwa kali. Wametoka nje wameweka viti vya kukunjua kama vile vyako pale. Wamekunjua, wamekaa watu kibao ile nyumba. Watu wengine wanakunywa bia nini pale juu.
Mm. Jua
Mimi nikawaangalia wale, waliponiona mimi mtu mweusi wakawa wananiangalia sana. Basi nikaenda pale karibu na zile nyumba za mwisho zile. Nyumba ya mwisho kule inaangalia usawa barabara moja kwa moja kwa moja.
moja kwa moja.
Basi nikazunguka ile nyumba ya mwisho. Sasa kama nataka nirudi upande ule wa kulia sasa, nikakuta nyumba ina kama kibaraza hivi. Yaani kama kigereji fulani, gari inaingia lakini hamna gari pale.
Naingia. Mm.
Nikawa nimesimama pale. Nimesimama katika karavati ya mfereji. Sikuingia ndani wala siko nje.
Mm.
Kaangalia vizuri nakuta hapa pako fresh. Hii njia watu wote wanatokea kule wanakuja huku. Nikatoa cocktail yangu nikapiga moto pale nikawa navuta. Sasa sio mbali, yani mimi niko ng'ambo hii, wale wamekaa ng'ambo ile kule.
Mm.
Sasa kumbe wale wajomba waliokaa pale, wale wanaume wote wananiangalia mimi. Yule pale anafanya nini mtu mweusi?
Naangalia wewe.
Mimi nikawa navuta sasa ile cocktail yangu. Vuta cocktail navuta pale. Unajua manisefu ukijua unga unavyovutwa, au sio? Mtu hata akikaa pale akiwa anavuta utajua ule anavuta unga.
Unga.
Kwa sababu unga katika uvutaji wake lazima ile teri yake upake mate ili isiungue hovyo, yani iungue taratibu.
Utie mate. Taratibu.
Basi mimi vile navutia mate navuta mpaka nikamaliza ile.
Maliza mimi nikaitupa ile kilobakia kile kwenye filter manake, nikatupa kwenye maji mle.
Mm.
Nikawa naondoka sasa. Naondoka nawapita wale wajomba makala, wanaambia we my bro man, dead luck my bro.
Mm.
You are bongo man, man. You was smoking unga my bro man. Naambia nay man, it's not unga. Naambia nay man, you are bongo man, you smoking unga. I saw me, I know bongo man. Nikamwambia dead luck my bro man. Sasa mimi naongea na wale wanaume, wanaongea na mimi, au sio bwana?
Mm. Mm.
Kuna wanawake pale wakawa wanaambia sasa wale wanaume, bwana huyu anafanya kazi katika ile duka jipya lilofunguliwa around the corner.
Wanaume. Mm.
Mimi namsikia anaongea Kiafrikaans lakini namuelewa vile anavyomfahamisha.
Namuelewa.
Wanauzana anafanya kazi pale. Basi mimi nikamwambia dead luck, dead luck bongo man. Mimi nikatoka zangu nikarudi zangu dukani. Katia ile mia yangu mfukoni nikaingia dukani. Kama nimetulia mle ndani na Mr. Lee. Nazunguka huku huku, au sio bwana?
Mm.
Naangalia kilichokuwa kibaya, kilichokuwa hivi naweka.
Naweka.
Nikarudi nikakaa pale kwenye kona ile ya watu kutoka nje.
Mm.
Naona Babu Sefu bwana.
Mm.
Nimekaa hivi kifika muda fulani badala ya lunch time, saa 8 8 naenda hivi.
Mm. Mm.
Naona machizi wawili wameingia mle ndani, wawili au watatu, mpaka mle ndani. Wamenipita pale pale mlangoni. Tete wakachukua kikapu hao wakazunguka wakazunguka, wakawa mle ndani wametia socks.
Mm. Mm.
Wakaja mpaka pale kwenye tiling machine pale. Mr. Lee kakaa kando pale kwenye tiling machine kuna mtoto wa kike. Wakalipa zile socks. Lipa zile socks wakaja sasa hapa mlangoni sasa. Anambia we bongo man. Nikamwambia we Kanan my bro man. Anambia bongo man, you was smoking stuff my bro man. We need the stuff my bro man. We need unga my bro. Naambia nee, mimi I'm not smoking unga man. Anaambia bongo man, you smoking unga mother pussy. Atukana sasa yule kaladi anaambia sijui nini, anatukana ni kwamba mimi nakataa kwamba sivuti unga.
Mm. Uvuti huo.
Yeye ananitukana pale. Basi katika vile alivyotukana mimi nikawa nimenyamaza kimya, nikawa namwangalia Mr. Lee na yule Shaki.
Mm.
Sasa yule jamaa wale kaladi walipoona mimi namwangalia yule Mr. Lee na yule Shaki, wakarudi sauti chini sasa. Sorry bongo man, my bro man. We telling you my bro man, we need your unga my bro, we need unga my bro man. We need unga to smoke my bro man. But Mora shall come in home my bro man. Mora coming home man. We need unga, we got money my bro. Ananiambia kesho niende kwa wanahitaji unga, mimi niwaletee unga.
Kwao
Wanaambia yani wauzie, wanayo hela.
wauzia. Mm.
Nikamwambia we shall come Mora my bro man. True bongo man? Naambia yeah, true my bro. Mora shall come there. Better can. You will come better can home. Naambia yes. I'm dead luck my bro man. Sorry my bro man for what goes on here man. We know this is the place of the business man. Anaambia samahani bwana, kilichotokea hapa bwana, tunajua kwamba hii ni sehemu ya biashara.
Ni biashara
Nikamwambia money worry my bro man. Hao watoka wanakwenda zao. Mr. Lee pale kakaa pale na yule Shaki. Mimi mwenyewe nimenyamaza kimya. Wale watoto wa kike wanaendelea na shughuli zao na Babu Sefu. Nikasema hii mbona inakuwa hivi tena? Mr. Lee aliniita, Abdul come. Anambia what them? Anambia what they say them? Anambia Mr. Lee, you yourself you know colored is madman. Even me I didn't know what even they talking. You know them Abdul? Nikamwambia no, I don't know even one. Anambia yeah Abdul, we come now is just 5 days. Anambia so 5 days Mr. Lee, you think that I know each other in this place? Anambia no, no.
Really colored is mad, man. Nikamwambia, yeah, Mr. Lee, colored is mad. Maybe they compare with someone. Maybe my twins, they think someone they know, they think I. Nikamwambia, yeah, it's true, Abdul. But watch out, Abdul. Look yourself. You remember the day I told you you must look yourself? Nikamwambia, yeah. Nikamwambia, looking yourself. Nikamwambia, okay, Mr. Lee. Basi Babu Sefu pale tukapiga kazi, au sio bwana?
Mm.
Awo, tukaondoka zetu. Yule Shaki akachukua watu wake akaondoka, mimi nikaingia kwenye gari Mr. Lee nikaondoka, tukaondoka.
Kaondoka.
Kenda zangu mpaka kule home. Da. Sasa hao wananiambia niende kwao, oh, nataka unga mwingi, au sio eh?
Mm.
Sasa nitawapelekea nini wakati mimi siuzi unga? Babu Sefu, hicho kitu kilinifanya nimekaa mle ndani sikulala hiyo siku. Na ke Alhamisi tunaenda kazini.
Mm. Mm.
Umeona Babu Sefu hiyo? Alhamisi tunaenda kazini. Umeona bwana?
Mm.
Da. Nikaona hii inakuwaje hii? Da. Nikasema no sweat, lakini nitaimaliza hii.
Temaliza
Nitaimaliza hii. Basi asubuhi tu Mr. Lee ananiamsha, kaka Abdul, let's go. Tena hiyo nilikuwa nimepitiwa Babu Sefu kutoka na sikulala muda mrefu.
muda mrefu.
Nilikuwa nishapitiwa lakini ile kunigongea tu, kaka Abdul, yeah. Do it, let's go. Sijatengeneza hata cocktail moja Babu Sefu hiyo.
Mm.
Basi nilichukua unga tu, manake koko yangu ile ilikuwa imebaki kama
Mm. Kipisi yani.
imebaki nusu.
Eh.
Basi nikakata kinusu nikakifunga na jaribosi la sigara hapa, nikachukua rizla zangu nikatia kwenye soksi na nikatoka nje. Nimenawa kwenye bustani, manake ile asubuhi natoka bustani zile zinamwagiwa maji na fya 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 fya, nikachukua maji nikanawa kwenye bustani. Mr. Lee ananiangalia kwenye gari, maji nanawa kwenye bustani, nikachukua dereki nikajifuta. Anambia, Abdul, yesterday you sleeping late. Nikamwambia, yeah, Mr. Kai. Anambia okay. Nikaingia ndani ya gari hapo na kwenda zetu mpaka tunafika ile Sisi River. Fungua duka tena freshi. Mara yule Shaki anaingia na watu wake, kama niko dukani nimetulia. Na wajomba leo nimeambia nitakwenda kwao kule, au sio Babu Sefu eh?
Mm.
Sasa hapa nifanye mpango wote niende kule kwao kabla hawaja kuja huku.
Mm.
Jina alinipa yule mmoja anaitwa Dennis, jina alinipa. Nikasema no sweat, wataenda kuelewa hawa.
Mm.
Wataenda kuelewa. Basi nikaa nimetulia dukani, nikafanya shughuli zangu za duka, safisha safisha chini mule ala way mule, safisha safisha fresh. Unajua kaladi mvivu. Sasa mle dukani mkiwa mle chini zile tiles zimeingia ingia vumbi eh. Mimi Babu Sefu ndo mtu wa kuzisafi. Yaani ile duka ukiingia unakuta liko clean mle ndani eh.
Safi.
Basi Mr. Lee mwenyewe akitembea anaweka mikono nyuma anatembea. Ukiwa na uchafu ananiangalia tu, wala aseme, alafu angalia chini. Yaani anaangalia mimi alafu anaangalia chini eh.
Mm. Chini
Yaani tayari na maana kishanionye.
kashakuonyesha kwa ishara tayari
Yaani kaniangalia alafu angalia chini. Akiangalia chini pale nikiangalia najua huyu anasema hapa.
hapa.
Basi nikakaa mpaka saa 4 vile vile, nikamwambia Mr.
Mm.
Lee, I'm going to drink tea.